Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tukupe uhondo ambao unaendelea kule kwenye mitandao ya kijamii. I say hii ni breaking news kabisa, na ina dakika 8 tu.
Ya, ina dakika kama 8 hivi sasa hivi.
Ina dakika 8 tu.
Toki imetoka.
Toki imetoka na sisi tukaona ikiwa bado ya moto moto hivi hivi, mwana 2gether Online anatakiwa sanuke na nini ambacho kinaendelea huko. Ni kwamba kwa wale watu ambao walikuwa wanasema Zari ameitukana Tanzania yote, sasa hivi Tanzania imeshatolewa. Yaani Watanzania tumeshatolewa.
Yeah.
Wamebaki watu wawili tu, Zari pamoja na Carrymastory basi. Na sasa tuliona jana Carrymastory alizungumza kwenye interview, akazungumza mambo mengi sana, akamtukana sana Zari, bwana wewe unataka kurudi kwa Mondi, umeshazeka, umeshajichokea, unatumia nguvu nyingi kujipodoa, sijui unaenda Dubai kila siku, kumbe unaenda kufanyiwa massage, sijui nini ile surgery ya tumbo, apunguzwe manyama ya tumbo na nini.
Amefanyiwa surgery apunguze nyama za tumbo, Mambo mengi sana.
Alizungumza vitu vingi kwa kweli ambavyo Zari alipelekewa kama vilivyo na timu yake.
Yake.
Unaona, baada ya kupelekewa na timu yake, Zari amepost ile video kama ilivyo, screenshot ya ile video kama ilivyo, na kuandika ujumbe ambao Carrymastory akiuona huu
Anajua sasa hivi sijui itakuwaje. Na Carrymastory kuna ile post ambayo alikuwa na post ya kuhusu BBC kima anahojiwa Zari analia.
Yeah.
Watu wamemtukana wakasema huna issue mpya wewe, umeona? Hauna kitu chochote kipya, wote unarudia ya zamani. Sasa inabidi leta kitu kipya ili tukukubali kwamba na wewe una mambo mapya, kwa sababu amesema hii vita ni ya Zari na Carrymastory, na Zari kashashinda kwa sababu wewe Carrymastory huna story mpya.
Na Carrymastory.
Unaleta yale ma event ya zamani ambayo yashakupita. Kwa hiyo tunataka niwete kipya. Sasa Zari tena kamjibu kitu kingine.
Hata Zari pia ameongelea hicho kitu kwamba huna kitu kipya wewe.
Ameongea. Huna kitu kipya.
Unavyoviongea vyote ni vya zamani tu.
Zamani.
Ngoja tukusomee kitu ambacho Zari kakizungumza. Amesema kwamba if coronavirus was a person, yani kwamba anasema kwamba kama kirusi cha corona kingekuwa ni mtu.
Yeah.
Yani kama kirusi cha corona kingekuwa ni binadamu, anasema kwamba hata hiyo corona ingekuwa na muonekano bora, ungekuwa na yani hiyo corona, hicho kirusi cha corona kingekuwa na muonekano mzuri kuliko wewe mwanamke au mtu au kiumbe cha ajabu kisichojulikana hata jinsia yako ni ipi.
Hatari sana.
Anasema kwamba yani kirusi cha corona kingekuwa kina muonekano mzuri kuliko wewe kiumbe cha ajabu kisichofahamika jinsia yako ni ipi. Anasema kwamba ndio maana unaarisha na maisha ya watu. Jiangalie mwenyewe kenye kujiona mdogo, yani kwamba unajiona mdogo, huna timu ya mpira, yani kwamba huyu Carrymastory anajiona mdogo kwamba hana watoto.
Hana watoto.
Zari ana watoto watano.
Yeah.
So huyu hapa anasema Zari akaja akamwambia kwamba mwenye kujiona mdogo, huna timu ya mpira. Akasema malaya mwenye alikosa soko wewe. Anasema see your life, angalia jione maisha yako. Kwa nini ukiongea ufumbui mdomo? Eti kwenye ile interview alipokuwa akizungumza, Carrymastory alikuwa afumbui mdomo.
Kwenye interview anaongea, yeah. Afumbui
Anasema eti hivi, eti kwa nini ukiongea ufungui mdomo? Kalikuwa kanaongea kama kenye kamepigwa baridi kwa joto la daa.
Ni hatari sana.
Yani eti kalikuwa kanaongea kama kenye kalipigwa baridi kwa joto la daa.
Ni hatari sana.
Sijui ilikuwa njaa. Zari anadharau.
Hatari sana. Hatari sana.
Hapa ni kwamba ameandika kwa Kiswahili, anasema kwamba sijui ilikuwa ni njaa. Anasema kwamba nilikupatia wiki moja tu, leo ni siku ya 4, huna tusi jipya mbwa koko wewe. Chi.
Mungu akusaidie.
Akasema kwamba God bless you my brother.
Zari anadharau bana. Kwamba Mungu
Anasema Mungu akusaidie kakaangu. Ah, samahani. Anasema sorry, dada yangu.
Hatari. Kwa maana yake Zari ameshinda kumuelewa jinsi yake ni ipi. Bonge la tusi kubwa sana. Kwa mimi naona
Anasema eti hivi, eti Mungu akusaidie my brother. Ah, sorry my sister. Nitaendelea kukuombea kwa Mungu akubariki pia. Yaani nitaendelea kukuombea kwa Mungu akubariki pia uwe tajiri. Unajua zile. Zari akaanza akamwambia hivi, yaani mimi naombea kwa Mungu awabariki muwe matajiri. Unaona, anaendelea kwa kusema kwamba mimi nitaendelea kukuombea kwa Mungu akubariki pia, upone roho yako mbaya. Ishara.
Kwanza tukianza na hii hapa kwamba Zari kumwambia mwenzake kwamba angekuwa ni kirusi Corona, kama kirusi cha corona kama kingekuwa ni binadamu kingekuwa na muonekano mzuri kuliko muonekano wa Carrymastory ambaye hajulikani jinsi yake ni ya kike au ya kiume.
cha corona. Carrymastory
Umeona? Sasa hapo bonge la tusi kubwa sana.
Na kweli yani screenshot sijui Zari ameipatiaje.
Yani,
amemtoa Carrymastory kwa mbaya.
Unajua bana, unaweza kufikiria, unaweza kufikia mara mbili mbili.
Mara mbili mbili hapo nafikiria.
Hivi Zari Kondo ameamua kabisa vita vita.
Kwa hapa vita imebaki ya Carrymastory, na tuone sasa Carrymastory ni mwongeaji, ni msemaji wa Insta na timu yake. Sasa tuone sasa majibu kwa Zari atakuwa ni yapi. Zari kishatukana tayari. Na amemwambia issue nyingine ambayo ameongea ni kwamba anamwambia Mungu akubariki kakaangu. Umeona? Manake anamuona Carrymastory hana muonekano wa kuwa mwanamke. Baadaye tena akasema sorry my sister.
Yaani manake jinsi yake haieleweki eleweki, unajua zile haieleweki eleweki, yani kwamba wewe ni wa kike wa kiume.
Haieleweki kwamba Bonge la tusi kubwa sana.
Alafu unajua Zari kwanza yake anajikubali.
Anajikubali sana.
Yani mwenyewe anasema kwamba yani I'm so beautiful.
Yeah.
Ni bright katika swala zima la akili, nina pesa, nina magari, nina watoto, nahitaji pia kuzaa watoto kama 7, 10.
Yeah.
Unaona?
Yaani haufii kuzaa.
Haufii kuzaa, anasema mimi kuzaa ni kitu cha kawaida.
Sana.
Kwa anasema nazaa bado naendelea kuwa mzuri.
Yeah.
Kwa ni mwanadada ambaye anajikubali Hata kama anatumia pesa lakini ni mwanadada ambaye anajikubali.
sana sana.
Unajua zile.
Sasa hapa hii ni vita imeshaendelea. Manake kuna hatari sana kama I say, yani inaanza kuona hii imeshakuwa kubwa sana. Carrymastory tunakusubiri naye ajibu.
Carrymastory lazima ajibu.
Lazima ajibu. Lakini hana cha kujibu.
Alafu sasa nikwambie, hii kitu itatembea mitandaoni sawa?
Hii ndio inasambaa sasa hivi. Mpaka itamfikia hata mkoa mkoa. Kwa ni hatari. Kwa hii kesi ishakuwa Hii ishakuwa kesi kubwa sana.
itamfikia mkoa mkoa.
Kwanza si picha ishaanza kutembea, hii screenshot ishaanza kutembea. Ndani ya hizi dakika 5 hizi ishafika mbali sana. Kwa hiyo Carrymastory kama alikuwa anakula ameshaishiwa hamu kwa sababu ataweza kumcheka kwamba jinsi yake ni ipi. Na unajua hapo alivyoipatia hapo inaonekana vile kama kweli mshikaji. Umeona? Anaonekana vile mshikaji. Samahani lakini asija yani
asija akakuelewa vibaya na wewe.
Akanielewa vibaya na mimi akaniambia Carrymastory kaanza story ikawa kwangu. Lakini ni Mtanzania mwenzangu lazima tufikishane mbali. Sasa ni kwamba hapa kikiwa anavyoonekana anaonekana sio kama mdada, yani kama mshikaji hivi. Unaona? Alafu tena sasa kwenye kufananishwa kwamba corona
ingekuwa ni binadamu,
ingekuwa ni binadamu, ingekuwa na muonekano mzuri kuliko Carrymastory ambaye hajulikani jinsi yake ni ipi.
Hivi Zari amejifikiria nini yani kumwambia Carrymastory kwamba yeye jinsi yake haieleweki?
Ni hatari sana.
Kwamba anasema kwamba endapo corona ingekuwa ni mtu basi ingekuwa na muonekano mzuri kuliko muonekano wako wewe, mtu usiyekuwa na jinsia maalum.
Usiyejulikana jinsia yako.
Jinsia yako ni ipi?
Unahalisha
kwa maisha ya watu. Unahangaika hangaika.
Ni hatari sana.
Aise, hivi hii vita inafika mbali.
Inafika mbali sana. Kwa Carrymastory bana mimi namsikilizia naye baadaye.
Sijui naye angevunga kama Originalist, lakini Carrymastory unajua ni moja kati ya superstar mkubwa sana. Bora hata Originalist kidogo yeye ajulikani. Lakini Carrymastory alipotajwa tu
kwa Instagram bongo tu ya Instagram ya ukiingia tu Insta lazima hapo mjue, unaona.
ya udaku
Kama unaingia Insta yani Carrymastory kibongo bongo lazima umfahamu.
Lazima umfahamu.
Lakini ndugu zetu hapo majirani wanaweza kuwa wasio wanamfahamu. Umeona?
Kenya.
Lakini lini siku zile alikwambia kuna watu wa mitandaoni wanakuwa wanakuandika. Yaani unaona, yani ukiona udaku umeandikwa wote. Kama sio Carrymastory basi ni Niki.
Kweli.
Yeah, au
so yani I say mambo yanazidi kutaradadi
sana. Kwa hiyo tutegemee yanazidi kuwa makubwa.
Mambo yanazidi kuwa
makubwa. Mimi yameisha kwa sababu Zari aliposema asubuhi kwamba mlipoanza mimi
nikamalizia. Mimi ni kwamba nimemalizia pale mlipoanza.
Na akamwambia kwamba, na baadaye akaja akasema kwamba hivi amewapa sabuni kidogo,
Anasema sabuni kidogo nguvu zaidi.
Nguvu zaidi. Kuna watu wakaanza kusema kwamba hivi wametosha bana, akasema na tena ninakuja na olo nini?
Na oro mixture.
Oro mixture. Maana labda ndio itakuwa hii sasa.
Kwamba hii ndio oro mixture.
Ishamfikia Carrymastory.
Ajulikane jinsi yake ni ipi.
Na kama alikuwa hajanywa chai.
Eti kanaongea Tanzania kamepigwa na baridi ya joto la
da. Sasa ndio uchanganyikiwe sasa. Baridi la joto la da ndo la aje.
Baridi.
Na kama alikuwa anakunywa chai, kama alikuwa hajanywa chai Carrymastory, Hawezi akanywa chai.
Atakunywa leo. Kweli.
Na kuna hatari ya kushinda njaa hata siku 3. Na lolote linaweza ikatokea, tukapewa hata taarifa ya msiba. Unajua bana mambo yanazidi kuwa makubwa.
Umbea una kazi.
Umbea una kazi sana.
Aisee. Hebu weka comment
Anabishana na tajiri.
Anabishana na tajiri.
Alafu mambo makubwa sana.
Kweli. Bwana weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.